Singida oye! Kina mama oye! Mama Samia moto moto! Mwigulu Nchemba moto moto! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mheshimiwa sana mama yetu mlezi wetu Halima Dendego, mkuu wetu wa mkoa wa Singida, mheshimiwa sana mama yetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yangu Martha Mlata, lakini na wageni ambao mmeambatana na Waziri Mkuu, mawaziri wetu, lakini na wabunge. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Singida oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi nimepata nafasi ya kusalimia hapa, lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Singida nikukaribishe sana nyumbani. Kukoli muntu ane. Karibu sana nyumbani kaka yangu. Karibu sana watu wa mkoa wa Singida. Nimeona wamekaa hapa kwa wingi, wana hari kubwa ya kukusikiliza na hasa kukufurahia, kwa sababu toka umepata nafasi hii leo ndo umefika nyumbani. Karibu sana nyumbani. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sitaacha kusema mambo ambayo Mama Samia ametufanyia katika mkoa wetu wa Singida, na kubwa hasa jana tumepitisha bajeti na wewe ndio msimamizi mkuu wa bajeti hii. Nimeona miradi mingi ya mkoa wa Singida katika ilani yetu, lakini katika bajeti hii imepewa kipaumbele. Hayo yote ni mapenzi makubwa sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wa Singida. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ili nilisema nitalisema kila mahali ambako nitapita katika siku zangu zote za maisha yangu. Mama Samia ametuamini watu wa Singida, lakini Mama Samia ametupenda sana watu wa Singida, na ametupenda kwa staili moja kubwa ambayo ameifanya. Ameandika historia kwenye mkoa wa Singida kwa kukuteua wewe au kukuchagua wewe kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwigulu Nchemba oye! Hiyo ni heshima kubwa kwa watu wa Singida na imani kubwa kwa watu wa Singida. Kazi yetu sisi watu wa Singida ni kukuombea ili uendelee kufanya kazi yako kwa weledi mkubwa. Niendelee tu kusema kwamba tunakutia moyo ndugu yangu, tuko nyuma yako kwa kazi kubwa unazozifanya, tunaziona, tumeziona kwenye mikoa mbalimbali ambako unapita. Umekuwa unasikiliza kero za wananchi, lakini sio kusikiliza tu, umekuwa pia unatatua. Lakini sio kutatua tu, mara nyingine tunaona unawakimbilia wahitaji. Huo ndio moyo wa kiongozi, huo ndio uongozi. Lakini umekuwa unatutambulisha vyema watu wa Singida, kwa maana ukiharibu watasema oneni mtu wenu wa Singida ameharibu, lakini ukifanya vizuri, sisi watu wa Singida tunaendelea kutembea kifua mbele kwa sababu unafanya vizuri. Endelea kuchapa kazi na sisi tunaendelea kukuombea. Itoshe kusema kaka yangu, karibu sana Singida. Watu wa Singida wako hapa kukusikiliza, lakini kukufurahia kwa nafasi Mungu ambayo amekupa. Asante sana, karibu nyumbani.